Mambo vipi mdau wangu, bila shaka uko poa. Sasa tumeingia rasmi kazini baada ya kufanya mazoezi asubuhi, na nakusisitiza ni muhimu sana mtindo bora wa maisha kuuzingatia, kwa sababu utakusaidia kuepuka magonjwa yasiyo ya kuambukiza yale. Kwa hiyo fanya mazoezi, kula vizuri. Mimi asubuhi napata urojo, najitahidi sana kuepuka kula vyakula vya mafuta, najitahidi sana kutokula starch sana. Kwa hiyo matunda kwa wingi, mboga mboga kwa wingi, starch kidogo na mafuta kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa leo nataka nisisitize, jana tulikuwa na video nyingi tuliziweka ambazo tulikuwa tunazungumzia mambo ya msingi kuhusu mradi wetu wa Wadada Center, na kuomba sana kama ni mdau wetu ziangalie, angalia hizo video, zisikilize kwa makini ili tuweze kwenda sawa. Kuna vitu ambavyo tumevizungumzia ni vya msingi ili wote kwa pamoja tuwe na ile understanding. Unapohitaji huduma yetu au unapotumia hii huduma, basi uweze kujua hii huduma ni inakwendaje na madhumuni gani, inafanyaje kazi, changamoto zake ni nini, ili kwa kweli usiendelee kuwa disappointed kwa kutokuelewa. Kwa hiyo tulikaa mimi na mkurugenzi mwenzangu tumeelezea vizuri sana kwa undani. Kama utapata nafasi pitia hizo video. Tumeziweka video kwa sababu yani tuliweka video tulizikatakata kwa sababu kila moja inakuwa ina point yake inayoelezea. Otherwise tuna project zetu mbalimbali. Tuna project yetu ya Tupendane, inahamasisha masuala ya mahusiano. Unataka kuingia kwenye mahusiano, uko kwenye mahusiano lakini lazima yawe yanakupa furaha. Lakini mwisho wa siku ni afadhali ukawa mwenyewe kuliko kukaa kwenye mahusiano ambayo yanakuumiza, haya yani ya ukatili na manyanyaso. Mnanifahamu vizuri sana napozungumzia hilo eneo. Kwa hiyo ni vizuri, hakuna mtu ambaye anapenda kukaa mpweke. Ukiwa na mpenzi, ukiwa na mume, ukiwa na mke, ukiwa kwenye mahusiano ni jambo jema ambalo liliwekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini haya mahusiano basi yawe yanatuongezea maisha, yanatupa furaha, sio yanatupunguzia maisha. Unapokaa kwenye mahusiano ya manyanyaso ambayo huna furaha nayo, unapunguza maisha yako, unapunguza siku zako za kuishi. Kwa hiyo usikubali, bora ukakaa peke yako. Lakini unapokaa peke yako haimaanishi basi ndio ukate tamaa. No, kuna watu ambao ni wazuri, wana mapenzi, wana upendo, usijikatie tamaa. Na pia swala la kupendana halina umri. Upweke hauna umri kabisa. Useme oh, mimi na miaka 60, 70, 80, hamna kitu kama hicho. Angalia, kuna watu tu, tuna mifano kwenye jamii, ni watu wazima lakini wanaoana na maisha yanaendelea. Kwa hiyo guys, tuna program yetu ya Tupendane, ifuatilie. Tunafanya video mimi na Aaron, tunaelezea vitu mbalimbali kuhusu mahusiano. Na mimi hapa nataka nisisitize kwamba nilikuwa nataka kuona wanawake wakiwa kwenye mahusiano yanayowapa furaha. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho mimi ninapoangalia masuala mazima ya wanawake na maendeleo ya wanawake ni kwenye area zote. Kwenye mahusiano usikandamizwe, usiwe unapigwa, usiwe unanyanyaswa, usiwe unadhalilishwa, usiwe unafanyiwa vitu vya ajabu ajabu. No, kaa kwenye mahusiano ambayo yanakupa furaha. Kwenye maisha mengine, mwanamke pambana, jitegemee, tafuta. Unaweza na wewe ukapata pesa. Yaani wewe kama mwanamke kwa akili zako na nguvu zako ambazo umepewa na Mungu, una uwezo wa kusimama ukajitegemea. Hayo ndio mambo ambayo mimi ninayaangalia kwa ujumla wake. Lakini afya yako ni muhimu, usichezee afya yako. Kama una afya, hayo mengine yote hayana maana. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza sana swala la kuishi mtindo bora. Mtindo bora ni kufanya mazoezi, kuangalia sana unakula nini, unakunywa nini, vitu ambavyo vinahatarisha maisha yetu tuachane navyo. Kuvuta sigara, kunywa pombe kupita kiasi, hivyo vitu sio vizuri. Otherwise, nilitaka tu nikupe hiyo update, lakini leo sasa tutafanya video kwa ajili ya wale ambao ni wadau wetu wanaohitaji kazi. Nashukuru sana, tumekuwa na wateja ambao sasa hivi wanahitaji wafanyakazi na wako tayari kuwalipa zaidi. Sasa hivi tuna oda ya dada ambaye anatalipwa 300,000, lakini kuna vitu ambavyo viko pale vinahitajika. Kuna mwingine wa 200,000. Yaani 100,000 kwetu ndio basic. Na hapo ndio maana jana tukafanya video kuelewesha watu. 100,000 sio kwamba sasa wewe hapo ndio umehire professional, hapana. Hapa kwetu Wadada Center 100,000 ni basic ambayo of course wadada lazima tunawaelimisha, tunawahamasisha kwamba lazima wachape kazi, lakini ni basic. 100,000 ni mshahara wa chini wa kuanzia.
Lakini lazima wewe unayehitaji hiyo kazi uweze kuitendea haki. Sasa tunapoanza kwenda juu kuanzia zaidi ya 100,000, lazima uwe na kitu cha ziada. Na hiyo video leo tutaongelea hilo, mimi na mkurugenzi mwenzangu. Naomba upay attention. Kama unatarajia kuomba hizi nafasi, basi sikiliza video ambazo tutazifanya leo kuelezea jinsi ya kuomba hizi kazi, lakini sio tu jinsi ya kuomba kazi. Anayehitaji huyo mtu, yani mwajiri ambaye anahitaji mfanyakazi, anatarajia huduma gani kutoka kwako? Pay attention kwenye video yetu inayokuja au video zetu za leo. Tunaweza tukaongea pia kwa segment, tukashare video tofauti tofauti. Kwa hiyo pay attention ili tuweze kwenda sawa. Otherwise endelea kufuatilia, tuna vitu vingi tunavyovifanya, vyote ni vitu ambavyo vina tija. Hicho tunachoweza kusema kwamba tuna vipindi vya Wanawake Live, tunaangalia swala la uwezeshaji wa wanawake, kuna fursa zipi ambazo zinawawezesha wanawake ili wanawake waweze kuzichangamkia. Lakini kuna partner wangu naye sasa hivi naye anajitahidi sana kwenye upande wa Wanaume Live. Wanaume Live majukumu yao ni nini? Tunaposema wanaume kwenye jamii, anajisemea waziri wetu wa maendeleo ya jamii akisema wanaume mpo na mkasema tupo, hatutaki kuona ukatili, hatutaki kuona mambo hayaeleweki kwenye jamii zenu. Kwa hiyo hayo Mr. Aaron anayasisitiza sana. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi, kama nilivyosema, project zetu ni nzuri sana na zote zina tija kwa jamii na kwa taifa letu kwa ujumla. Kazi iendelee.